Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota wa kimataifa raia wa Zambia Clatous Chota Chama. Sote tunafahamu Chama ni mchezaji ambaye ameitumikia klabu ya soka ya Simba katika misimu tofauti tofauti, lakini mchezaji huyu tunaona mara kwa mara inapofikaga mwishoni mwa msimu tunaona stori zinakuwa ni nyingi kumuhusisha mchezaji huyu kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Habari zikufikie ni kwamba msimu uliomalizika 2023 2024 ndio ambao ulikuwa msimu wa mwisho wa mkataba wa Clatous Chota Chama ambao alisaini wakati akitokea RS Berkane ya pale nchini Morocco. Sasa mchezaji huyu amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba. Habari za ndani kabisa, mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ambaye kwa sasa ndiye mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba, Mo Dewji ndiye ambaye alikuwa akitoa maamuzi ya mwisho kama Chama atabakia ndani ya klabu ya soka ya Simba msimu mpya 2024 2025 ama ataondoka katika kikosi hicho. Sasa habari zikufikie ni kwamba mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba, taarifa zinadai kwamba yeye aliweza kutoa ofa yake kwa mchezaji Clatous Chota Chama, lakini ofa hiyo tunaona kwa upande wa Chama imeonekana si kutokuwa bora, na habari za ndani kabisa ni kwamba Chama amevutiwa zaidi na ofa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo ikumbuko Yanga ni maasimu wa klabu ya soka ya Simba, yani ndio timu pinzani kwa upande wa klabu ya soka Simba. Kwa hiyo kuna taarifa zinaripoti kwamba mchezaji Chama msimu uliomalizika ndio ambao ulikuwa msimu wake wa mwisho kuitumikia klabu ya soka ya Simba, na nyota huyu anaondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba akiwa mchezaji huru. Tayari tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba ikiwapa baadhi ya nyota wa kimataifa thank you, akianza Saido Ntibazonkiza, Luis Miquissone. Wachezaji hawa wameweza kuachwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo huenda kituo kinachofuatia ni kwa mchezaji Chama ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba. Sasa kupitia meneja habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali ameweza kutoa neno kuhusiana na sakata hili ambalo linamhusisha Chama kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba msimu unaokwenda kuanza na kujiunga na klabu ya soka Yanga. Sasa kupitia meneja habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali siku ya leo ameweza kuposti kipande cha video, kisha kwa chini akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: Good morning wanalunyas, msishtuke kuona nyumba yenu imebomolewa ili ijengwe mpya imara na nzuri zaidi. Hapa Ahmed Ali akithibitisha kwamba wasishangae kuona klabu ya soka ya Simba inafumuliwa na kutengenezwa Simba mpya. Kwa hiyo kama ikitokea Chama ameondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi wasishtuke wana Simba, kwa sababu ndio wakati sahihi kwa Simba kuachana na mchezaji huyu, kisha watakwenda kuitengeneza Simba mpya. Lakini kuishia hapo, Ahmed Ali siku ya leo ameweza kuzungumza vile vile katika vyombo vya habari na kusema hivi: hadi sasa mimi kama msemaji bado sijapata uhalisia wa kipi kinaendelea, kama ameongezewa mkataba au viongozi wameamua aondoke ama mazungumzo bado yanaendelea. Likishamalizika kwa ngazi ya juu, uongozi unanipa taarifa au watu wa taarifa na wanasimba wapate kufahamu kipi kinaendelea juu ya mwamba wa Lusaka. Tuwe wapole ndugu zangu, hadi Jumatatu leo tutajua kinachoendelea. Huyu ni Ahmed Ali siku ya leo akisema kwamba kwa sasa bado hajapokea taarifa kutoka katika uongozi wa juu. Kwa hiyo kama akipewa taarifa kuhusiana na sakata la Chama, basi moja kwa moja atakwenda kulitoa kwa watu waweze kufahamu ni kipi haswa kinaendelea kuhusiana na mchezaji huyu. Je, ameongezewa mkataba ama anaondoka? Lakini kupitia Chama siku ya leo katika mtandao wake wa kijamii, posti ambayo ameweza kuiposti, posti ya mwisho ni kuhusiana na tangazo ambalo analifanya, tangazo la viatu. Mara baada ya kuliposti tangazo hili, kuna ujumbe fulani hivi na kijembe kizito ambacho ameweza kukiambatanisha katika tangazo hili. Chama katika ukurasa wake wa Instagram anasema hivi: nyumba ni ile ile na viatu ni vikali kila kukicha, asikudanganye mtu, usisikilize maneno ya watu. Ndiyo alfa na omega. Hapa Chama tukiangalia ujumbe wake anasema nyumba ni ile ile na viatu ni vikali kila kukicha, asikudanganye mtu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kwa sasa story nyingi, kwa hiyo huenda kuna taarifa za hapa na pale zinatolewa. Kwa hiyo Chama anasema asikudanganye mtu, lakini mwisho wa siku Chama akaweza kuandika hivi: fika Sinza Palestina kwa Robi upendeze, acha kusikiliza majungu mtaani. Huyu ni Chama, ukiangalia kwa mwisho ameamua kuandika hivi: Acha kusikiliza majungu mtaani, akaweka na kimoji cha kucheka. Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa huko ni majungu mtaani, mara baada ya Chama kucomment hivi kupitia Xcloud, msaka habari akaandika hivi: kaka, hatusikilizi maneno ya watu. Kwa hiyo ni Chama ambaye kwa upande mwingine tunaona kwa upande mwingine ameweza kuweka wazi kwamba kinachoendelea kwa sasa kwa mtaani ni majungu tu, kwa hiyo watu waache kusikiliza majungu ya mtaani. Kwa hiyo tunaona story nyingi kumhusu Chama. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba tunashuhudia kama wataachana naye basi watampa thank you kwa sababu amemaliza mkataba na anaondoka kama mchezaji huru, na kama amemuongezea mkataba basi Simba huenda wakaposti ile picha ikimuonyesha mchezaji huyu amesaini mkataba mpya. Lakini habari za ndani kabisa ni kwamba Yanga nao pia walimpa ofa nzuri, ofa ambayo mchezaji huyu nao pia iliweza kumfanya kukunya kichwa na kushawishika kujiunga na klabu hiyo. Comment katika comment section, je, ni wakati sahihi kwa Chama kuondoka ndani ya klabu ya soka Simba? Ka comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.